Mkoani Dodoma, watu wanne raia wa China wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Dodoma wakishtakiwa kwa kesi ya uhujumu uchumi baada ya kukutwa na nyara mbalimbali za serikali. Washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo kwa kosa la kukutwa na magamba 262 ya kaka kuona, kucha na jino la simba, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 37. Kwa mujibu wa hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Dodoma Bwana James C. Karayemaha, washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 6 ambapo kila mmoja ameshtakiwa kulingana na kosa alilokutwa nalo. Raia wa China waliokamatwa na kufunguliwa mashtaka katika kesi hiyo iliyoanza kwa kutajwa ni Wang Xinwei, Zeng Chichao, Wu Kaijun na Shu Yongfei kutoka kampuni ya Sands. Aidha, hakimu huyo mkazi wa wilaya ya Dodoma amefafanua kuwa mshtakiwa wa kwanza Wang Xin anakabiliwa na mashtaka matatu, wakati mshtakiwa wa pili yeye anakabiliwa na mashtaka matano, mshtakiwa wa tatu ambaye ni Bwana Wu anakabiliwa na mashtaka mawili, huku mshtakiwa wa nne akikabiliwa na mashtaka mawili. Shauri hilo kwa mujibu wa mwandishi wetu wa habari kutoka huko Dodoma limeahirishwa hadi Septemba 29 mwaka huu litakapotajwa tena kwa mara nyingine.